Dawa ya vidonda vya tumbo. Dawa ya vidonda vya tumbo. Moja, kama unaandika chini uandike. Juice ya cabbage. Juice ya cabbage. Unaweza ukatumia blender, kama hauna blender unaweza ukaziponda ponda, alafu ile juice ukanywa. Hiyo hiyo. Hiyo hata haihitaji maelezo mengi. Kabla haujala kwa empty stomach, kabla ya breakfast, saa nzima tu hapo juice hiyo iko tu hapo kwa tumbo, kwa sababu isichanganywe na chakula kingine alafu iharibu hiyo dawa. Dawa nyingine ya vidonda vya tumbo. Ninajua watu wengi niliamua tu niwafundishe kwa sababu ni wagonjwa tu sana wa vidonda vya tumbo. Unasikia watu wanaumia sana kwa vidonda vya tumbo. Haya, dawa nyingine ya vidonda vya tumbo, miwa. Najua mnashangaa sana, miwa. Ile miwa ina sucrose na unatu ambao unasaidia kuponya vidonda vya tumbo. Na sasa hiyo utakuwa unatumia kama dawa pia wakati ambapo hauchanganyi na vyakula vingine, ni miwa tu, uipe nafasi yake miwa. Ehe. Ninaendelea. Ndizi ile ya kupika, ile ndizi ya kupika, maji yake, maji chemsha, unywe yale maji. Hiyo ni dawa ya vidonda vya tumbo.
Chemsha
Unachemsha,
maganda.
unachemsha bila kutoa maganda. Ukitoa maganda sasa, hiyo sio dawa tena. Hiyo itakuwa ni dawa yako, sio ile nimekufundisha. Tunaelewana? Ndizi ya maganda unachemsha na maganda. Leo siku watu wanasema ah, sio tamu, shauri yako. Sasa ninakufundisha kwamba ni dawa. Ni dawa. Activation chako pia ni dawa. Mambo haya ambayo unaona nimeyataja yanahusu asili. Tunaona yanahusu nini? Asili. Dawa ya hospitali hakuna ile ambayo inaponya vidonda vya tumbo. Ni kupoesha. Kupoesha ili uendelee kuwa mteja wao. Mimi niliugua vidonda vya tumbo, nikaenda hospitali, nilikuwa na kava nyingine, nikaenda hapa Kali hii Migori, wakanipa madawa ya kumeza miezi ngapi? Kumeza miezi 3. Nikameza mwezi mmoja na nusu. Nikasikia kiungulia tena kinakuja, nikifunga mshipi wa gari nasikia kifua hiki kinachechemea. Ile dawa nikasema, nikakasirika, nikasema hii dawa haiponyi, nikaachana nayo. Hata zile ambazo sikuwa nimekula nikaachia hapo. Sasa siku nyingine nikauliza baba yangu, na hii vidonda vya tumbo? Akanipa kadawa kengine, hata sijui kanaitwa namna gani. Kadogo, tafuta tu kidogo tu, kaliingia tumbo namna hii. Kuanzia wakati huo mpaka wa leo. Ulcers iliisha. Na nikisikia dalili, najua namna ya kuikomesha. Hakuna chakula ambacho mimi si sukuma ile vitu yote ya watu ya ulcers. Mimi sikuli kila hiyo sijui nasikia nini. Hakuna. Alafu nakupa dawa nyingine. Ujue namna ya kula. Ujue namna ya kula. Watu wengi hawajui kula. Wanakula kama watu walafi. Ulitoka nyumbani kwako ulikula breakfast, ukifika hapo Mabera, unanunua soda, unaanza kula na biskuti, ukipiga kona namna hii, unapata hewa ni rafiki yangu, na kuongezea nyingine. Ukipiga kona nyingine tena unaongezea. Sasa tumbo haipati nafasi ya kusaga chakula, ya kusaga chakula. Alafu ukianza sasa kula pale nyumbani, kwa sababu hauna discipline. Discipline yako ni mbaya. Kuna washiriki hapa wako na tabia mbaya sana.
Unaanza kula chakula, umeanza kula sasa hivi chakula. Ndani ya dakika 5 haujamaliza chakula, umekunywa maji gorogoro nzima. Eti nasikia niko na kiu, kiu. Na Mungu vile alivyotuumba, chakula hakiwezi kikasagwa ndani ya tumbo kama kuna maji ndani yako. Lazima yale maji yawe assimilated into the system first, tumbo ikauke, ndio sasa usagaji wa chakula uanze, digestion ianze. Iwezi kuanza, umedisturb system sana. Sasa ndio wale unapata sasa watu kama hawa vidonda vya tumbo haviwezi vikawaishia. Alafu kuna watu pia hawajui kula, wanachukua nini? Wanachanganya mboga na matunda. Akiviona hapo kwa meza, wanakula tu sasa, wanachanganya. Sasa ukivichanganya vinaongeza acidity level inakuwa juu. Sasa ile acidity level inapokuwa juu inashinda bases vile vyakula ambavyo ni soft kama paipai, avocado, vitu kama hivyo. Acidity inapokuwa juu, basi inasababisha kiungulia na vidonda vya tumbo. Sasa ujue namna ya kula. Yawezekana ni lifestyle imekuletea vidonda vya tumbo, lifestyle yako. Sasa vitu vingine pia, namna ambavyo unafaa kula, usichelewe kula, kula kwa wakati, na kama unachelewa basi iwe ni mara moja. Lakini sasa wewe ilifaa uwe ule leo saa 7, umekula saa 9, umekula saa 9 leo, kesho ulifaa pia pengine uwe unakula sasa saa 9 kila siku, tumbo izoee. Sasa umerudi unakula saa 8, sasa unachanganya tumbo. Unajua kuna reflex action, condition reflex action. Sijui kama hii nitaieleza, lakini wacha niieleze kwa maneno mengi ili tuelewe. Unajua ukipiga kengele tu namna hii, kengele ya shule, watoto wanaanza kuhisi njaa zaidi, kwa sababu memory yao inakuwa conditioned kwamba lunch imefika. Umbwa anaanza kutoa mate mdomo akijua wakati fulani ambao lunch anapewa chakula. Sasa unapata tumbo inaanza kurelease ile dawa chungu, inafikiria kwamba kuna chakula sasa kimewekwa kwenye tumbo. Sasa ile dawa chungu inaenda inaanza kutoboa nini? Utumbo. Sasa ule utumbo unapokuwa unatobolewa, unaanza kusikia sasa vidonda, unalalamika vidonda vya tumbo, na wala watu wengine kitu huwa wanafanya eti wanakunywa maziwa. Maziwa hii ndio inapoe, hii maziwa haiponyi vidonda vya tumbo, inapoesha vidonda vya tumbo. Vitu vingine ambavyo inafaa uvitumie kwa makini, tumia tangawizi kwa makini, tumia tangawizi indirectly. Kuna wakati nilikuwa natumia tangawizi kwa wingi, natafuna hata kiasi hiki na asali ili nisisikie ule ukali, nisihisi ule ukali. Lakini baadaye niligundua kumbe ile tangawizi ilikuwa inaongeza asidi nyingi kwenye mwili na nilikuwa inasababishia yale matatizo yote. Siku hizi sijaacha kutumia tangawizi, bado ninatumia, lakini sasa naitumia indirectly. Kuna ile ambayo inasagwa ninaweka kwenye kinywaji changu asubuhi, alafu napambana na hali yangu. Sasa vidonda vya tumbo mimi sina na sina mpango wa kuwa navyo. Kuna vitu vingine ambavyo unafaa uwe navyo. Usikose kitu kinaitwa activated charcoal kwa nyumba, usikose tangawizi kwa nyumba, Usikose kitunguu saumu. Usiwahi hata kwa dakika moja kikuishie, enda nunua kitunguu saumu, kinatibu magonjwa mengi sana. Alafu usinunue kile kitunguu saumu kikubwa, yaani ni mapambo, genetically modified. Utakuwa wewe hauna akili, unaenda kununua vitu ambavyo ni mapambo vimewekwa sokoni. Sio kila kitu kimewekwa sokoni cha kununuliwa. Alafu dawa ya mwisho inapatikana kitabu cha Mathayo 11 fungu la 28. Njoni kwangu, njoni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Hiyo pia ni dawa. Jitwikeni nira yangu kwa sababu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa wakati mwingine unabebana na dunia nzima kwa kichwa. Unabebana. Mtoto alifukuzwa school fees, usiku mzima haulali, usiku mzima haulali, unafikiria, na ukiamka asubuhi school fees imejiweka kwa meza, umesababisha tatizo na tena haukufikiria suluhisho. Wewe ulikuwa unafikiria wewe umelala pale, mtoto amefukuzwa school fees. Sasa mko na shida ngapi? Mbili. Uko na shida ya mtoto na wewe mwenyewe umekuwa shida. Wewe fanya hivi, ingia uambie Mungu hakuna school fees. Ingia ulale kama mtoto mdogo, amuka upambane na hali. Ndio sababu ya kwenda kwa Yesu. Vidonda vingine vya tumbo vinakuja kwa sababu ya kufikiria vitu ambavyo havikuwezekana na bado haujaviweza, unapambana navyo. Unapambana navyo kimwili, lakini hujapeleka changamoto hizo kwa Yesu. Somo libarikiwa kwa jina la Yesu. Amina.